Walinda amani kutoka Vietnam wamewasili nchini Sudani Kusini tayari kujiunga na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo, UNMISS. Hii ni mara ya kwanza kwa Vietnam kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani. Wakiwa wamevalia mavazi ya kijeshi, vizibao na kofia zao za bluu zikiwa zimeandikwa herufi mbili UN, yaani Umoja wa Mataifa. Walinda amani 30 ambao ni madaktari na wauguzi kutoka Vietnam wamewasili Juba, mji mkuu wa Sudan Kusini. Mara baada ya kutua mjini Juba, ukaguzi wa masuala ya uhamiaji ulifanyika sambamba na kuwapima iwapo wana ugonjwa wa Ebola au la. Walinda amani hawa wanatarajiwa kutoa huduma za dharura, uokozi, usaidizi katika upasuaji na huduma ya matibabu ya meno. Kamanda mkuu wa kikosi hiki ni Luteni Kanali Buidu Chitan.
Việt Nam là một đất nước rất thân thiện đối với tất cả mọi người trên thế giới và Việt Nam cũng muốn đóng góp tất cả những khả năng và muốn đóng góp vào cái gìn giữ hòa bình của thế giới.
Vietnam ni nchi rafiki sana kwa kila mtu duniani kote, na Vietnam nayo inataka kuchangia uwezo wake wote katika operesheni za ulinzi wa amani duniani.
Walinda amani hawa pamoja na wengine wanaotarajiwa kuwasili Sudani Kusini wiki ijayo wataelekea mji wa Bentiu ulio kaskazini mwa Sudani Kusini. Wataelekea eneo hilo pamoja na vifaa vyao vya matibabu, jenereta, magari ya wagonjwa na yale ya kunyanyua vifaa vizito.
Support the humanitarian assistance.
Luteni Samina Ngol, ambaye ni mwanajeshi katika kikosi hiki cha walinda amani kutoka Vietnam, hakuficha hisia zake.
Right now, we feel very honored and proud that we can be here, and we are also very excited for our next 1 year of duty to fulfill the missions that to support the humanitarian assistance.
Sisi ni wanajeshi. Sasa hivi tunajisikia heshima na tunajivunia kwamba tuko hapa na tunafurahi sana kwa ajili ya jukumu letu la mwaka wetu mmoja ujao kutimiza mpango wa msaada wa kibinadamu.
Walinda amani hawa kutoka Vietnam watachukua nafasi ya vikosi vya Uingereza ambavyo vilianzisha hospitali iliyokuwa ikihudumia wafanyakazi wa UNMISS huko Bentiu.